Mtazamaji, ni tulikuahidi kwamba tutakuletea mwendelezo wa taarifa ya ajali iliyotokea mkoani Pwani, ambapo taarifa kamili inasema watu wawili wamefariki dunia katika ajali baada ya magari mawili kugongana na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa magari hayo katika kijiji cha Msoga Chalinze mkoani Pwani. Akithibitisha kutokea kwa ajali hiyo, kamanda wa polisi mkoani Pwani, kamishna msaidizi wa polisi ACP Jonathan Shana amesema kuwa ajali hiyo ilitokea Mei 21 majira ya saa 9 alasiri ikihusisha gari namba STK 5923 aina ya Toyota LANDCRUISER mali ya Wizara ya Viwanda, Biashara na Uwekezaji ikiendeshwa na dereva aitwaye Priscus Peter mwenye umri wa miaka 23. Amefafanua kuwa chanzo cha ajali ni uzembe wa dereva wa gari namba STK 95923 T LANDCRUISER kuhama kutoka upande wake kwenda kugongana na lori namba T 930 AQV au T 407 DBY aina ya Scania ikiendeshwa na dereva aliyefahamika kwa jina ambaye hakufahamika kwa jina ambaye alitoroka mara tu baada ya ajali hiyo. Pia amewataja waliopoteza maisha katika ajali hiyo kuwa ni wafanyakazi wa kituo cha uwekezaji TIC waliokuwa wakisafiri kuelekea Dodoma, ambao ni pamoja na Martin Masalu mwenye umri wa miaka 39 ambaye alikuwa ni meneja wa TIC kanda, Zakaria Kingu mwenye umri wa miaka 49, na majeruhi ni pamoja na Godfrey Kilolo mwenye umri wa miaka 45 na Priscus Peter mwenye umri wa miaka 23 ambaye ni dereva wa gari hilo. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya Tumbi kusubiri uchunguzi wa daktari na majeruhi wamepelekwa katika hospitali ya Msoga kwa matibabu zaidi. Mungu ailaze roho za marehemu pema. Na tutazidi kukupa taarifa na tunawapa pole wafiwa wote. Endelea kusubscribe katika akaunti yetu kwa ajili ya taarifa mbalimbali zinazotokea wakati wowote.